Hali ya pili ni pale itakapokuwa mimba imeharibika na umri wa mimba ni miezi 4 na zaidi. Katika hali hii itahesabika kwamba damu yake ni damu ya nifasi. Kwa hiyo hataruhusiwa kuswali wala hataruhusiwa kufunga. Na mtoto yule ambaye mimba imeharibika baada ya hiyo miezi 4, yule mtoto anaitwa saqt. Yule ataoshwa, atakafiniwa na ataswaliwa na atazikwa katika makaburi ya Uislamu, na pia atapewa jina, lakini hatafanyiwa aqiqa. Atapewa jina. Kama ni mwanamume ataitwa Abdullah, kama ni mwanamke ataitwa Aisha, Fatima na majina kama hayo. Lakini hiyo ndiyo hali ya huyo as-saqt. Na atakapokuwa mwanamke amejifungua katika hali ya kawaida sasa, kwa maana mimba imekamilika akajifungua moja kwa operation au bila operation, huyu atakuwa ni katika damu itakayotoka pale ni damu ya nifasi. Kwa hiyo hata swali wala hatafunga, hataruhusiwa yani kiasi cha siku 40. Na hii ndio iliyokuwa aghlab katika muda wa nifasi kwa wanawake ni siku 40. Hapa pana masala mawili, Sheikh amesema hivyo. Itakapotokea mwanamke ametoharika kabla ya siku 40, kisha baada ya kuona tahara damu ikarudi tena, labda amekaa siku 3 siku 5, ameona ametoharika, mara damu ikatoka tena, hiyo itakuwa bado ni damu ya nifasi maadamu hazijakamilika siku 40. Pia akasema katika hali nyingine, masala mengine, kuna wanawake wanazidisha zaidi ya siku 40, siku 50, 55. Wanawachuoni wanasema wingi wa nifasi ni siku 60. Kwa hiyo mpaka siku 60, lakini hii ni hali ya nadra kuwapata wanawake wanaingia kwenye nifasi kwa siku 60, kwa sababu aghlab ni siku 40. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho ambacho mwanamke yuko katika nifasi, ima kwa aghlab ya siku 40 au mpaka katika wingi wa siku 60, hatakiwi kuswali wala kufunga na mengineyo ambayo yanashurutishwa tahara mpaka atakapotaharika. Wallahu a'lam.